Mariam Mohamed Salim, nafanya kazi Umoja wa Watu wenye Ulemavu. Mimi nasema kwamba natoa ushauri au natoa mapendekezo kuhusiana na makundi ya watu wenye ulemavu. Kuna makundi mawili au matatu kabisa yameweka nyuma kuhusiana na kupata hii haki ya kupiga kura. Kundi la kwanza, bado hatujatofautisha mgonjwa wa akili na mtu mwenye ulemavu wa akili. Sasa hapa mgonjwa wa akili tunajua ni kwamba yule anayepatiwa dawa akapoa au asipoe kabisa, na mlemavu wa akili ni yule ambaye anawakilishwa na mzazi wake au wakala yeyote. Sasa huyu mtu mwenye ulemavu wa akili mara nyingi anakosa hii haki yake ya kupiga kura. Akifika kituoni anaambiwa huyo hana akili, na hali ya kuwa ukimchukua mtu yule anaweza kutofautisha vitu viwili ama vitatu, kwamba namtaka huyu au huyu, lakini zaidi anahitaji usaidizi. Na kuna kundi moja la watu wenye ulemavu wa sura mfanano, yaani tunasema ngongwa. Kundi hili kabisa nalo liko nyuma. Wazazi ama jamii au watu wetu wa tume bado hatujatofautisha kwamba watu hawa vipi wapate hii haki yao au la. Kwa hiyo naomba ushauri wenu na tusaidie, kwa sababu kundi hili limeikwa nyuma kabisa kabisa. Hata vituoni hatuwaoni sana hawa sura mfanano au watu wenye ulemavu wa akili, wanaanza kukosa haki yao kwenye hiki kuandikisha huku. Kwa mfano hata mimi pale Msingini yuko mtoto mwenye ulemavu wa akili, kijana anaitwa Tifa. Tifa huyo siku zote anakwenda kuandikisha kitambulisho, anaambiwa akili bado hazimo, na Tifa huyo huyo ukimwekea vitu viwili ama vitatu anatofautisha. Kwa hiyo hapa tunataka tutofautishe mgonjwa wa akili na mtu mwenye ulemavu wa akili na hawa watu wenye sura mfanano, vipi haki yao ikoje katika swala zima la upigaji kura ama uandikishaji au kupatiwa vitambulisho. Asante.
Hia kwa mfano kama vyandarua, dawa za matende na kadhalika. Ombi langu ni kwamba mwenyekiti, na hivi vitambulisho kuanzia Februari hii vinaanza vitambulisho, vinaanza zoezi la daftari la wapiga kura, lakini ukiangalia wilayani vitambulisho vimerundikana. Leo nadhani tarehe kama 17. Kwa hiyo ningaliomba vitambulisho hivi wapewe wajumbe wa shehia, yani masheha, wasambazie wananchi kama wanavyosambaza dawa za matende na vyandarua wakiwa wananchi kwa haraka. Asante.